Karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka tumekujia mapema kidogo hivi leo ili kuweza kuyapisha yale matangazo ya moja kwa moja ya WRC kutoka Poland baadaye saa 1 usiku wa leo. Tukisonga mbele, serikali imetoa wito kwa asasi zinazowakilisha vijana, mashirika ya kijamii, mashirika ya kidini, wasomi, viongozi wa wanafunzi na bungeni, miongoni mwa nyingine, kuwateua wawakilishi wawili kila mmoja kufikia tarehe 7 mwezi ujao ili kushiriki kwenye kamati tekelezi ya kitaifa ambayo itakuwa na jukumu la kushughulikia masuala yaliyoibuliwa na vijana walioandamana kote nchini dhidi ya kuongezwa kwa ushuru. Masuala hayo ni pamoja na kubuniwa kwa nafasi za ajira, deni la umma na sera ya kitaifa kuhusu ushuru. Haya yanajiri baada ya maandamano ya kizazi cha Gen Z kote nchini yaliyosababisha kuondolewa kwa mswada tata wa fedha wa mwaka 2024.
Maandamano yalifanyika kote nchini na kizazi cha Gen Z dhidi ya kuongezwa kwa ushuru yaliyosababisha kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Serikali leo imetangaza mpango wake wa kushauriana na vijana kuhusiana na masuala makuu yakiwemo sera ya kitaifa ya ushuru na ukosefu wa ajira. Kwenye taarifa, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alisema kuwa serikali ilitangaza kubuniwa kwa kamati tekelezi ya kitaifa itakayojumuisha wawakilishi wawili kutoka kwa asasi zinazowakilisha vijana, mashirika ya kijamii, viongozi wa kidini, wasomi, viongozi wa wanafunzi, viongozi wa wengi na wachache bungeni na baraza la magavana miongoni mwa wengine. Kamati hiyo itakayokuwa na wanachama 100 itakuwa asasi kuu ya baraza la kitaifa la sekta mbalimbali litakaloshauriana na viongozi wa kisiasa na wadau wengine katika kaunti zote 47 kuhusiana na masuala muhimu ya kitaifa yakiwemo ukosefu wa ajira kwa vijana, sera ya kitaifa ya ushuru, mzigo wa deni la umma, ufisadi na uwajibikaji.
Na sisi ya hii kanisa.
Kwenye mkutano wa viongozi wa kanisa la AIPCA katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alisema yuko tayari kusikiza na kushauriana na vijana.
Mimi nitatoa taarifa leo ya kwamba mimi nataka tuongee kama Wakenya. Maneno ya ajira kwa vijana wetu wa Kenya, tuweke mawazo kwa meza. Yale tumepanga kama serikali, kama haitoshi tuongezee zile zingine. Tuongee vile pia expenditure ya serikali.
Alisisitiza kwamba serikali ina mipango na sera kabambe za kubuni nafasi za ajira na zile za kujipatia riziki kwa vijana.
Pia tukubaliane vile tutakabiliana na mambo ya ufisadi, ndio tupigane na wakora wote, na tukubaliane yale mambo mengine Wakenya wataleta kwa meza.
Giverson Maina, Dira ya Magwiji.